Ndio baraka ya Ibrahimu, maana Ibrahimu alikuwa anaongea na Mungu.
That's the blessing of Abraham. When we were speaking to God, it's the blessing of God.
Hiyo ndio baraka ya Mungu, baraka ya Ibrahimu.
The blessing of Abraham.
Mungu alikuwa anapigana vita vyake.
God fought his battle.
Oh, watu wote waaminio katika Yesu Kristo watapokea baraka ya Ibrahimu.
All men believing in Jesus Christ, they'll be the blessing of Abraham.
Watakuwa wanaweza kuongea na Mungu, watakuwa marafiki wa Mungu.
They'll be able to speak to God. They'll be the friends of God.
Nguvu yake itadhihirika katika maisha yao.
His relative will be seen in their lives.
Na huo ndio wokovu.
That's salvation.
Wokovu sio Tanzania Assemblies, wokovu sio Calvary Assemblies, wokovu sio Pentecost, wokovu sio Lutheran, wala sio RC.
Not THE. It's not CHE. It's not Pentecost. It's not Lutheran. ORC.
Wokovu ni kumwamini Yesu.
Salvation is believing in Jesus.
Yeye ukampokea, utapewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu.
To receive him, be given the power to become the Son of God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Punga mkono wako. Punga mkono wako. Na watu hao watakaomwamini Yesu, ameahidiwa Roho
And these people who believe in Jesus, a Holy Spirit is promised,
atakayekuja kwenye maisha yao.
who will come in their lives.
Ukisoma hilo andiko tulilosoma la Ezekieli, wale watu waliona yale maji yakifanyaje?
When you read in Ezekiel, those people, they saw that water. What was it doing?
Yakifanya maeneo yaliyokuwa hayana uhai kuwa na uhai, kufanya mabwawa yaliyokuwa hayana samaki yawe na samaki.
Making the dead field to be alive. To make the streams who they had no fish to have fish.
Kila mahali ule mto ulipofika ulibadilisha kabisa maisha ya watu wale.
Wherever the river flew, it changed the history of the place.
Huyo ndiye Roho Mungu.
That's the Spirit of God.
Wamezoea kujua familia yako ni ya watoto wa ajabu ajabu, lakini Roho akija familia ile inabadilika.
They used to know my family. It's of weird children. But when the Spirit comes, everything changes.
Ona kwambia inabadilika.
I'm telling you, it will change.
Mume wako amezoea kusema mwanamke gani, lakini ukishaokoka na ukapokea neno la Mungu, usipokee wokovu kama dini nyingine, umebadilisha dini, umpokee Yesu mwenyewe na Roho wa neema akae katika maisha yako, uone utakavyokuwa.
You have to say, what kind of woman are you? Once you're saved, I receive the word of God. Not like other religions. You have changed the religion. Receive Jesus himself. The Spirit of grace coming on you. See how you become.
Walikuwa wanakusema asiye na uzao, utaona tumbo lako litapewa uzao.
They spoke, you had no children. You'll be fruitful.
Oh, sijui ukoje, hata mwonekano wako unabadilika, unaanza kubadilika, unakuwa na mvuto, unakuwa mwingine.
Oh, the way you are. Even your appearance changes. You become to change. You'll be attractive. You'll be another person.
Hivyo unajua ukiwa na Roho wa Mungu hata harufu yako inabadilika.
You have the Spirit of God. Even your smell changes.
Unajua waliokuwa na mapepo, watu wote waliowahi kufanya huduma za watu wenye mapepo, kuwasaidia watoke kwenye mapepo, kuwafungua, wanaelewa huwa wana harufu fulani sababu ya pepo.
To relieve them. They have a kind of a scent called the demon.
Akiwa na roho ya mauti unasikia harufu ya maiti.
When you have a spirit of death, you smell the dead.
Akiwa na pepo fulani unasikia harufu fulani.
A kind of a spirit, you hear the odor.
Watu wana maharufu kwa sababu ya mapepo, lakini ukishajaa Roho, kwa sababu umeoshwa kwa damu, unanukia.
People have different odors called the demons. But if you feel with the Spirit of God, because you're washed by the blood, you smell good.
Hata kama huna perfume, unanukia.
Even if you have no perfume, you just smell good.
Halafu unajua unakuwa tu na kafeni kana kukupuliza wewe na yeyote anayekuwa karibu na wewe.
You know, you just have the a funny just springs with whoever who is next to you.
Anakuwa anafurahia kukaa na wewe, anafurahia kuongea na wewe kwa sababu umebadilishwa.
They enjoy being in your presence. They enjoy speaking to you because you change.
Mume wako kama atakiri, atajua umebadilika, kwa sababu kuna kitu kimefanya tofauti.
If your husband confesses, you know you have changed. Because there is something, it is done differently.
Huyo ni Roho wa neema.
That's the Spirit of grace.
Ulikuwa ukisimama dukani hakuna wateja, hicho kitu kikija juu yako, wateja wanakuja wenyewe, wanafurahi.
Maybe you could stand the shop. There are no customers. Something new come upon you. They will just come themselves.
Wengine hata kununua hawanunui, lakini wanapenda tu kukaa hapo dukani waangalie angalie vitu.
They don't even buy. They just want to stay there at the shop. To just look upon the things.
Hao ndio watakao kuwa washauri wa watu.
They will be the counsel of other people.
Ukitaka vitu fulani, nenda kwenye duka fulani.
Just go to her shop.
Tumeona kwanza muuzaji mwenyewe, yani yuko poa, yani yule yuko peace, yani nenda pale, watu utashangaa wateja.
You know, you see, he's just good. She's peace. Just go there. You have customers.
Unasimama toka asubuhi mpaka jioni, unauza mpaka unachoka kusimama kuuza, kwa sababu ya Roho wa Bwana.
You stand from morning to evening. You just sell until you're tired of standing. Because of the Spirit of God.
Maana yeye akija anafanya shamba lisilozaa liwe shamba lizaalo.
Once he comes, he makes the wilderness to be a fruitful field.
Sema amina. Number 1, amini wewe ulivyookoka, laana imeondolewa.
Cha kwanza, believe when you're saved, Curse was removed.
Na kama laana imeondolewa, basi umestahili kuwa na baraka ya Ibrahimu.
If the curse was removed, you are justified to have the blessing of Abraham.
Ibrahimu alibarikiwa vipi?
How was he blessed, Abraham?
Akawa na mali zote, akawa na vitu vyote, akawa na wajeshi, akawa na watumwa, akawa na ng'ombe, akawa na ngamia, akawa na mbuzi, akawa na kondoo, zaidi akawa na fedha na dhahabu.
He had wealth. He had all the things. He had the armies. He had servants. He had cattle. He had camels. He had goats. He had even rams. He even had money. He had silver and gold.
Sio mchezo.
It was not an easy thing.
Hiyo ndo baraka ya Ibrahimu.
That was the blessing of Abraham.
Kwa nini tunaokoka lakini tunaonekana kuwa ndio watu wa shida?
Why are we being saved? But we look like we are not having troubles and problems.
Kama una ndugu yako hajaokoka,
If your relatives not born again,
ukimtembelea anajua unaenda kumwomba pesa.
once you visit them, they know you're there to ask for money.
Eti huo ndio wokovu.
That is salvation.
Ukienda kushuhudia, kwa sababu kwanza umevaa nguo zilizopauka,
When you go to testify, you are wearing fainting clothes.
zimepauka,
Your clothes are weary.
unaona, unaenda kushuhudia.
Yes, you go. To go and testify there.
Na wengine nakwambia,
And others,
wanajua, anakuangalia kutoka juu, anakuangalia mpaka chini, anaanzia kutoka chini, anaangalia mpaka juu.
they look at you from head to toe. From down, they head up.
Akishamaliza mara mbili, anasema toka,
After they finish two times, I say, go away.
toka.
Just go away.
Ukichelewa tu kidogo, security.
They call security.
Lakini kama ukienda na kiatu
But if you go with a shoe,
kinang'aa mpaka anaweza kujiona,
it is shining until you can see themselves.
halafu gauni lako akilitathmini linakaribia mshahara wake.
Your dress, when he just looks upon it, it's almost his salary.
Akiangalia saa uliovaa akaunganisha, anasema huyu ni mtu mzito.
Look upon the watch you're putting on. When they connect all together, inside this is a heavy person.
Atakusikiliza.
They will listen.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Usipende wokovu wa kutia huruma.
Don't love this pity kind of salvation.
Hapana.